Lakini ngoja, wasichana wanatembea tembea hapa hivi ndagani na machiwawa, mwingine anampata na paka. Kwani siku hizi tunafanya nini, man?
Ndagani?
Unaona mtu na chameleon wewe msee. Ati unashtuka na gani? Msichana ametembea tu hivi ameweka chameleon hapa hivi.
Eh, hapa kananing'inia hapa kwa nywele.
Wengine wanatembea na tortoise. Yeah.
Mko na kina nani hawa?
Sisi tuko na wao.
Ni exposure mtu wangu.
Oh.
Sasa ukiwa tu nini?
Sex for ya kuona chameleon ai.
Eh, sasa wewe unaona tu chiwawa nini?
Unafurahia, unashtuka.
Eh, una
Umetembea na umbwa.
Ya white kwanza.
Man!
Inakuwa ni chafuki.
Zi, lakini cheki yule dem alikuwa amebeba paka ya black. As in, si hata utafute kitu inakaa fiti bana.
Hiyo ni aesthetics, huwezi elewa pia.
Hakuna dem kwangi amebeba paka ya black.
Mbona unapenda paka pekee zikiwa black? Nao
Sasa acha nikushow sasa ile nyingine nyingine hujajua. Mbona albino wanazaliangwa na wenye na Wajaluo wawili wanazaa albino. Na Wajaluo wawili wanazaa albino. Unajua ati wa scientists hizo walisema ni kwa nini? Sasa hiyo jamaa in the act. Unaona venye kana nini kanaingianga hivi. Kakienda kupita. Stima ilikuwa imepotea, ikakuja ikiwa imerudi. So kakachomwa. Unaona kaliingia kakiwa. Sasa venye kalichomwa hivi. Kana kameingia wa.
But every day listening to you guys.
Sasa what is that beat?
Mzee, every day tuna shoot the episode, whatever episode, I go back home a little dumber than I came in. Yo, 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 yo.
zingine very petty.
What sasa?
Take the stage.
Kakamega, Kilimani Village.
Waambie, what happened?
Msee. Wait, we don't justify murder in any form. Hakunanga reason ya kuua mtu. Okay, the court can kill you, lakini mbona uue mtu juu ugali ni kidogo? Ugali.
Umeona ubusuma?
You know, wait.
Ubusuma.
Alimuua juu ya cereals.
Ati after no, let me.
Ugali.
Cereals, ugali si imetengenezwa na cereals.
Acha nikupe hiyo shit.
So tunaweza sema huyo mtu ni CEO killer.
Oh, okay. Wow.
Lakini huyo dem si angemeza painkillers before. Kila wakati nawaambia hivyo. Lakini hiyo ni ukabila.
Lakini guys, nyinyi mna feel like msee, nyinyi mna feel ni right, like in your little minds mna feel tu ni sawa.
Weka na ngoja unajua hizo.
Like
Zi, lakini 5 years older than you, you know.
Boda is kuatishwa the wachwani wewe.
I mean naweza date hata kasichana kazuri ka 40 years. Sasa ya.
Ati wendo ni ũrugarĩ.
Waingĩraga ngoro.
Ati mũndũ akaiũa mwĩrĩ wothe.
Nĩ kuimagine.
Ati nya Valentine's nĩraĩtũkire. Hello, hello bana. Marada mazema guys. Mko on? Icon Podcast episode
13.
13, 13, 13 mazee. Imebakisha moja tukue Valentine's ya Icon Podcast. Hii itakuwa ya ma lesbian peke yake. Tulikuwa tumesema tukifika 14 tuna hold hiyo sherehe.
2. We. Kata we shit.
Juzi nimeitwa sherehe fulani ya ma lesbian juzi ji.
2 ni nani?
Ilikuwa on. Mimi sahii watu nawapenda video. Shout out to all lesbians out there. Huh?
Naona. Naona. Kama nadhani ngoja.
Lakini ni kama sikuoni.
Naonewa. Hapo umemwonea.
We, mbona leo mama mgeuze set ikue football nini? Hii ni football ano?
As in, unajua kadi imewekwa kukubuyia jezi by the way this Valentine's.
Yeah, mazee man ko kubaiwa jezi, yani ko hujabaiwa jezi as in msee,
Wewe ni mwanajeshi. As in, wewe ni mwanajeshi.
Short none of you.
Hatuwezi anza episode hivyo mwana, hatuwezi anza episode hivyo.
Unabaiwa jezi na uko bench.
Hatuwezi anza episode hivyo. Mimi nasemanga, ni hata kama uko bench, eh? Bora unakula salary, hiyo ndio kitu inamatter. Salary ndio kitu inamatter. Si lazima usikue first thing 11.
Hakuna venye.
Ni first thing ama first?
Unaona ukisainiwa unakuanga Madueke. As in, wewe ni first 11 full time. Mkikaa ukishacheza game mbili tatu unaanza kupigwa bench.
Inakuanga hivyo.
Alafu sasa ukipigwa bench team inaona yeye usaidi, unakuwa signed out. Transfer. Unaenda kwingine.
Lakini all time
The same cycle happens.
ni Neymar. Neymar remains goated.
Goated wallahi.
That guy goes to Saudi, plays 5 games, wins 5 trophies, earns 200 million na anarudi.
Alicheza game mbili akafunga bao 5 ama je?
Kwani unaongelelea football ya kweli?
Neymar. Zi. Mimi nakwambia tu, si ni hiyo story ya nini?
Oh, unajua mimi niliacha tukisign.
Wow. Lakini as long as we say man, si as long as ndio niko mbaya.
As long as mama ndru ngoa.
As we say, sign players who want to play for the club.
Yeah.
Get that we shit out of here. Ain't no we.
Kuna we mahali.
Umejam na kizungu hata mimi sijui.
Hata tujaweka we.
The only sign
Hata we are not there.
Tumesema ni advice. It's an advice to all
Hiyo
Bana, it's an
men out there.
advice jiekee.
advice.
All men out there, sign a prayer that wants to pray.
Do you imagine hakuna haja sign player akuje struggle struggle alafu Valentine's ifike akotee God. Bana, unaona ile jamaa alikata?
Bana. Unajua kukata gwado, wewe ushaijikata hadi kidole ama kinini?
Buda.
Ushaijikata? Ama ukakata na nail cutter au kinini?
Okay. Nimeikatwa. Nimejikata.
Oh.
Yeah, nimejikata.
Lakini sisi wote tushaikatwa.
Sio.
Unajua venye kitu ni chungu. Sasa jamaa alikatwa gwado. Unajua gwado ni kitu inashikwa kama ushaona kuku kichinjwa, kuna kitu kanakuwa hapa katikati kanakaa kitunguu. Kanakatwa hivi, kanatokana.
This
Kanakatwa hivi, kanatokana. Sasa unajua kukatwa gwado
Ngoja.
Wait, hiyo ni part gani?
unakatwa hivyo. Ngozi ya kwanza.
Mzee, ni part gani ya kuku inakaanga kitunguu?
What gani?
Pancreatic. Pancreatic juice. Pancreatic juice.
Ai, kuku iko na pancreas.
Kuku si kwani pancreatic juice haiko kwa kuku?
Kuku iko na pancreas.
Kuku ina filter nini? Ama pancreatic juice ilikuwa kwa nini?
Ina filter.
Si ni ukweli?
Ilikuwa ina filter nini? Minyoo.
Bro, unakuanga smart.
Like mzee, nilikwambia
You always see me as dumb. I'm not dumb.
Hakuna.
you don't feel the effect of being stupid. Sisi ndio ufeel. Sisi ndio ufeel effect wewe ukiwa mjinga.
Same way, unajua wanasemanga hata maiti akiwa amekufa ajue amekufa. Mwenye mkuku nje nyinyi ndo mnalia tu.
Lakini unadhani yenyewe pancreas ilikuwa kufanya nini? Tuseme tu ukweli lakini
As in, why are you so dumb?
Ilikuwa ya ku increase blood pressure. Pancreas ina increase sugar and sugar levels.
Enyewe naona reason yenyewe watu wasichana pia wamefika wakaona bana bloody fucking.
Lakini sisi tuko campus wote.
Bro, endea school fees yako man. Like the hell.
Saa ingine it's not about kuwa campus.
Msana unajua jamaa wa ABC alikufa.
Nani huyo?
Mwenda zake. Si ni kweli kwani?
Ule kijana, lakini kijana alikuwa na
Kaya tumemuita Chufa. Uboi, mazee mimi nimekuwa mazee nimeingia comment section.
You know they say something about talking, speaking.
Thanks.
Wacha niachane nayo. Unaweza laaniwa.
Nimeingia hiyo picha yake venye imepostiwa, nimeingia
Walai.
Don't speak for the dead.
comment section bana.
Nani huyo?
Comment section.
Sikuingia.
Mazee nimeingia huko hivyo bana.
Sikuingia.
Bana, watu ni dark huku nje bana.
Yeah. Tuko wengi weusi.
So guys, tumekuwa nje kiasi bana. Wiki alikuwa na msiba. Paka yake ilikufa. Ile paka yako yenye unapenda kukaa nayo usiku. Paka yake ilikufa. So tumekuwa msibani.
Nakanga nani mchana usiku hapana.
Ni msibani. Mtu akitaka kusema amekuwa kwa msiba.
Goja, wiki hata uko na hiyo that western bullshit.
Gani?
Ati they hold burials for cats and dogs. Ati dogi inafanyiwa matanga vizuri mpaka watu wanakuja.
Walai.
Wiki si wanafanyanga hivyo.
Chill, wiki mgani?
God damn.
Ati dogi iko na birthday.
Sikuwa nadhani mmeomoka hivyo.
Usitaweza ati dogi iko na birthday.
Fucking kuna mahali msichana analisha lakini ngoja. Wasichana wanatembea tembea hapa hivi ndagani na machiwawa, mwingine anampata na paka. Kwani siku hizi tunafanya nini man?
Wanatembea na chihuahua.
Ndagani peke yake?
Like siku hizi watu wana
Kwani hiyo so mbona uko confined to just this reality?
This
nimesema tu hapo ni nini?
Si hata utembee kidogo, si Ndagani pekee watu wanatembea na chihuahua. Huko nje watu wanatembea na chihuahua. Bro, haifai tu kuwa Ndagani.
Ujaona mtu anatembea na ujaona mtu na chameleon wewe msee. Ati unashtuka na gani? Msichana ametembea tu hivi ameweka chameleon hapa hivi.
Hapa kananing'inia hapa kwa nywele.
Wengine wanatembea na tortoise.
Mko na kina nani hao?
Sisi tuko na wao.
Ni exposure mtu wangu.
Oh.
Sasa ukiwa tu nini?
Sex for Jakona kamili na
Sasa wewe unaona tu chihuahua nini?
Unafurahia, unashtuka.
Unaona
Umetembea na umbwa.
ya white kwanza.
man.
Na kwani haichafuki?
Lakini cheki yule alikuwa amebeba paka ya black. As in, si hata utafute kitu inakaa fiti bana.
Hiyo ni aesthetics, huwezi elewa pia.
Hakuna dem kwangi amebeba paka ya black.
Mbona unapenda paka pekee zikiwa black?
Kila dem ako na paka. So mwenye uliona alikuwa na mbili za black.
Alright.
Sasa hizi nakupita.
Ngoja, Valentine's imeisha. Mlikuwa wapi Valentine's? Unajua mnaweza jifanya lakini ambia mafans mlikuwa wapi?
Lakini unajua hii set ikianza director ameombesha. Amesema tuombeshe.
Bana. Hakuna kitu funny hapo.
Nimeshtuka. Hauwezi ona kitu funny hapo wewe. Hauwezi ona.
Hakuna kitu funny hapo.
Ati hakuna kitu funny.
Achana kijana. Unajua si tuko on.
Kwani you know, si hivyo, hakuna kitu funny hapo.
Si tuko on. Wewe mjaniambia vile Valentine's nyi Valentine's ilikuwaje ama Valentine's was just a normal day for you guys?
So watu kasi wenye tuko in love, it was ilikuwa fit.
Uliona mwenye anakugongea, mlipatana yeye.
Fuck. Kwanza mimi na wale ile serious usikii mimi na ile. Kuna mahali nilikuwa nimeenda sasa ndo najaribu ku draft contract. Ndugu yangu Valentine's nilimpata na mtu wake bwana. Yeah.
Na ndio nawaambia basi kujeni wote. Kujeni wote wa viti. Tawanunulia pombe. Mimi sikini nilifanywa hivyo.
Hizo capabilities hazikuwa.
Hai. Sasa ulidu.
Lakini nimekapitia hii last one week hii. Hiyo kutoka Thursday. Juu bwana before Valentine's majirani kama mwenye ako juu yangu na makando yangu.
Wanapiga makofi usiku.
Zi bwana
Oh.
Maswali ni rahisi.
ngoma eh?
Maswali ni rahisi.
Sijui ni hizo tu watu kuna sijui kanisa zimefunguliwa kidogo kidogo ni ngoma tu za mapenzi.
Ni yes tu, yes tu.
Nakwambia niko karibu kushika bongo sasa hapa imefika. Hey!
Nyewe watu hamna watu mliteseka.
Hey, sijui nilihamia wapi jamani. Oh my God. As in watu, alafu unajua sasa Friday, unajua Thursday ilikuwa kila msaa amecheza hizo ma love songs ni nini. Alafu Friday niko kwa plot solo bwana.
Mi watu hiyo wenye watu walienda Valentine's ni Mwamak.
Hadi mimi.
Nitakuwa nauzia P2 next year January. Ukipiga hesabu yako fiti, mimba ya 15th, ya 14th usiku inazaliwa lini?
Oktoba, November. Kuanzia tarehe
November.
Tuko
18.
Mimi kutoka next month watu mnajua wako iko wapi
Wait, wait.
wewe ni
Mse
kamera?
December.
23 years na bado unahesabu vidole. God damn it, man.
Let us
Nifanya makosa vijiti, nifanya makosa vijiti, anafanya 1 2 3 4 5.
Bro.
Ati wiki ameenda tu hapa.
Come on, man. Sasa itabidi sasa wewe ukichukua school fees yako ya high school wewe uende ya Raima.
Usikia ati February, March, April, May. Sikia hadi wiki date unasikia naonanga anafanya hivi.
Wale si joke. Unajua na saa hizo mwanzo na nimerudi hapa tu.
Ati unalipa landlord lini?
January
Landlord lini mwezi ni ya
Ni ile ya 30 days of September
hadi 31.
April, June and November.
ndio huyu sasa.
August and September share 2 months. My G.
August and September share 2 months.
By the way, ulikuwa wapi Raima? Just go get that nini.
Wewe, by the way, jamaa ametaja stories za P2. Nikakumbuka juzi nimeona story na there's shortage of condoms in the country.
Shortage of condoms.
Kuna watu wanaweza kosa hadi kunot.
Yes.
Shortage of condom only. Hata ARVs hakuna.
Okay, mi hiyo part ya ARVs siko na consider sana.
Watu kukufa watakufa.
Juu kuna ukedi uko nayo either way ARVs ni sawa utaenda tu but
Na leave alone atakuwa na ukedi, like what times are we living in ati mpaka ARVs hakuna, like yo. Leave alone atakuwa na ukedi.
Ni masaa ya kuenda sasa, ni masaa ya kuenda step.
yeah, like
Ama ni zile ma conspiracies za depopulation.
Umejaa sana. Ni kama kwa mbinguni umeboeka wakasema chukueni kadhaa wakuje tuchangamke bana. Mademu ameisha. Wanataka sasa washetee huko hivyo.
What? What? What?
Ah shit. Kwani tunaongelea nini?
What sherehe?
Huyu kijana ako on.
Tunaongelea nini kwani?
Huyu kijana ako on ndio.
Nakumbuka Edu akisema, haikuwa Edu. Nani alikuwa akisema ati P2 ati ni juu in case upate twins ati ni hiyo tu.
Ni acha nikushow.
Silikuumbwa.
Walikuwa huyu jamaa.
Unaweza dhani ni jokes lakini mwenye aliunda P2 si ati alikuwa mjinga. Si unaona kwa ngana P1.
Mbona aliita P2 by the way?
P1 ni yenye anakunywanga the next day. Inaitanga yenye mnanunuanga zinaitwa aje P2? Oh, ni P2.
Sijaona hizo shit.
Sasa in case uzalishe twins, unajua tunaingianga tukiwa tuwili hivi. P2 inauanga mkamoja.
Fucking uji venye tu information na happen hapo.
Acha nikuulize aje, mbona kuna mademu meza P2 na bado wanazaa? Unajua umesikia hizo scenarios? Huyo mtu alikuwa amezalisha twins, akameza P2 ikaua kamoja.
Si
Kamoja kaka survive. Hivyo ndo unapata kamezaliwa kamoja lakini kamoja ni kamnyonge kako na disability hivi.
Na si umeze P1 mara mbili.
Sasa unaona P1 nawe umeza. Jisi ukimeza P2 umemeza P1 mara mbili. Kwani ukimeza P2 umemeza nini?
msee mnakonga wajinga, mnakonga toxic. Azina kuna kitu ya maana naweza ji. Azina hata Naulizwanga hao ni nani? Hao kina nani natembeanga nao like.
Sasa acha nikushow sasa ile nyingine nyingine hujajua. Mbona albino wanazaliangwa na wenye na Wajaluo wawili wanazaa albino. Na Wajaluo wawili wanazaa albino. Unajua ati wa scientists walisema ni kwa nini? Sasa hiyo jamaa in the act. Unaona venye kana nini kanaingianga hivi. Kakienda kupita. Stima ilikuwa imepotea, ikakuja ikiwa imerudi. So kakachomwa. Unaona kaliingia kakiwa. Sasa venye kalichomwa hivi. Kana kameingia wa.
But every day listening to you guys.
Sasa what is that bit?
Say every day tuna shoot the episode, whatever episode, I go back home a little dumber than I came in.
Wow.
Sasa venye kalichomwa kakipita, stima ilirudi tu.
Yaani
Inakuwa makosa yake. Oh, jamaa makosa ni ya KPLC.
utaka kuniambia unakaanga hivi tu chini, unakaanga tu hivi chini unaanza kufikiria hizo vitu like uko tu umetulia.
Si nilisoma ni investigation ilikuwa imefanywa huko Norway na the Scientific Police of Uganda.
No?
Mimi niliona hiyo kitu. I know what I'm saying. I'm talking facts.
Ai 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 ai. Yaani wale watu walikuwa wanasoma Chozi Lisiloshiba.
Lakini watu wana mademu mjisema kama Chozi lisiloshiba, wewe kuona kigogo kilichomwozea.
Eh, mzee, ilikuwa chozi lisiloshiba kweli?
Like what do you mean that is you the detective police of Norway of Uganda? Sasa umesema nini? Unajua bado nimekwama hapo. Ah, nigga hapana. Ah.
Unajua still on stories za Valentine's and type of shit. Unajua mi nimekaa tu nika notice. Hakuna haja ni struggle ati ndio nitake kuprove to the society ama to fans ama kama na date, that is, ati nitaka kupeleka dem out kwa sababu nataka kuonyesha mafans pia mi naweza, niko na dem first of all, alafu pia naweza spend, unaona?
Go on.
Juu most people, like for example comrades, ni wasa wanajiweka in debt for no good reason, unaona? Unataka kuchukua mama
Yo. Yo, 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 reminds me of that guy mwenye amepeana 42 what? 42 unit apartments. God damn it.
bahati, bro, as in what the fuck, as in vitu zingine tunova hype ama tunova nini?
Woo.
Because I seriously don't understand.
Hey, what the fuck, man?
Alafu so my point was,
Alafu ilikuwa 8 million in cash ama ilikuwa ngapi?
but mimi nafeel hizo zote za kwa jaba. Kwani amempeleka magari ngapi tangu ukiwa sijui class 1?
Yo, yo, kama pesa iko, why not? Why not? Ama unataka kusema ni showbiz?
Bro.
Ni nini? Ah, wewe kama ni kweli amempea 42 unit apartment.
But heri wao.
Well, shout out.
CD zikiisha watu wakujie kwangu. Nimekuwa nikistore, I knew this was coming. Toka last time nimekuwa nachukua mingi mingi. Unasikia
Sahii niko sure wewe Jelu unapiga signing sahii vibaya sana.
Wapi? Wapi?
Si ulikuwa unasema na last week hutaki hiyo maneno juu ya nini? Sasa sahii najua window imefunguliwa.
Hey, ai, transfer window is on.
Uko hapa, uko unasikiza scouting report.
The transfer is on, ndugu yangu. Lakini sasa shida ni moja. Shida, ndugu yangu, nakwambia siku zote.
na transfer player yako na injury.
Injury nao ni mbaya.
Nakuja anakuumiza pia.
Lakini mimi hapana. Unaona leave alone signing players who play for the club.
Injury ni mbaya.
Hapana. Bado sign big names pia, you never know. Anaweza kuja pia.
Big names wanakataanga msee. Sasa unataka Chelsea ndio tuende Lewandowski.
Hapana, lakini si wameendea Mbappe. Ama if you are big, you are big pia.
Bro.
Ama only big, big managers sign big players.
Yeah, man.
Alright.
We sound talented, skillful.
Si big manager, hadi ni watu tu wako na kitambi.
So, lakini Saudi Pro, Saudi Arabia is coming in, man, and it's coming in hot, bro.
Pesa overseas.
I can't compete Saudi Arabia, bro.
Oil money, oil money, oil money itaki mchezo.
Oil money is different, man.
Lakini you know, with something with oil money, they go play there a few nini after wameridhika
So, two games, get banned, come back home. You know.
Sasa kuna mtu aliyekuwa kaswende hiyo siku ya Valentine's.
Huwezi kosa. Wengi, mingi.
na kisonono.
So walienda utapata wakienda kufanya hizo mambo walikuwa wamechoma ngwai, afu jamaa akachomwa tena.
Madaktari wanaumia huko nje. Alafu akazaa albino.
Ama tuanze na wewe, unasikia juu ukikojoa sahi
Na mimi niko on, mimi kuchomwa labda kwa shetani na hadi najaribu kuepuka.
ama bangi? Na tunakuambia hapa, tunakuombea before set unaanza kucheka.
Juzi nimeresha.
Tunajaribu kuepusha na hellfire.
Ski juzi nimeresha ni kwangu fulani man, nimemtosha 2 feet akaniambia ati babangu alikuwa amenikataa msee. Kama sisi shosho yangu aliingilia kati.
Ati baba yako alikuwa amekukataa?
Sasa nililewesha anko yangu.
Unadhani mbona alienda mbinguni?
Nililewesha anko yangu.
Oh, brother yako ndiye alikuwa, mama yako alikuwa anataka kumtoa. Wewe unaona mzaa yako akukataa. That explains a lot.
Ulijua story za brother yangu aje?
Totia na akisugua na yeye the other ile siku ukimlewesha hapa. Alilewa akafungua siri za familia.
Unajua wewe, kwanza nimekumbuka kuna fan mmoja alikuwa amekama alisema aliwatch. There's an episode tuliuliza nao kama msanii anaweza chukua, no, like kama unaweza date dem ako na mkidi sahi, ama as a man kama msanii anaweza marry. Unaona? Dem ako na mkidi. So alikuwa anataka like more like what is beneficial?
By the way, actually hiyo time nilikuja nika resonate na kitu huyu jamaa alikuwa anasema.
How does it benefit you?
Nilikuja nika realize kitu huyu jamaa alisema.
Ukichukua dem?
Si huyu jamaa alisema yeye anaweza, si ndio?
Yeah, alisema yeye anaweza by the way.
You know, on the contrary, as long as the biological father is either dead or in jail. That's the only way. Hapo jarada.
Mzee akiwa huko anaweza achiliwa bana.
Ah, ni sawa, unless see, unajua akiwa jela, he's out of the picture.
Hiyo hatuwezi akufe bana. Wanaweza sikia Unya anaweza shikwa na roho mzuri aseme watu president ni
As for now, he's out of the picture.
Kuna ile ina nani?
Uhuru. President wa Kenya
Bana usisuggest za president.
Ai, huyu jamaa hawezi fungulia mtu.
Bana
anaweza kaa hivi aseme watu wote wamefungwa 2023 atoka. Wewe
Karun,
Huyu
upatwe hapo na
movie ya
jamaa hawezi.
bwanake.
James Bond inakuanga imenemiwa aje?
English.
Hiyo nini ile
James Bond.
the James Bond movie inakuanga 007.
Sikuangi James Bond, si ni James. Eh.
Isn't it?
Eh.
Yeah. So as Luos, this is our seventh. So we officially take as James Bond 007. Bana tuna lose 7 fucking elections, man.
Oh, no time to win.
Yeah. We are there to escort people, man.
Utakoza umeona Valentine's ngapi wewe?
Lakini tulikuwa na discourse serious hapa by the way.
Usikie nimefikiria. So Valentine's ziko 14 years old.
Goja, wewe umeziona 14?
Si ni zenye kutoka mapenzi. Kwani wewe
Kwani uko 14?
Ile kusema msee tunaekanga hapa.
ulianza kucelebrate Valentine's ukiwa
Huwa tuna sense hapa 18 plus na tuko na mtoto kwa set.
sivyo kwani ulianza kucelebrate Valentine's lini wewe?
Like yo.
Kwani wewe unajua mtu kama mimi nimebring up na sijua uko na wazazi wote wawili.
Mi naye nimekuwa consistent msee. Shit.
Ngoja, umekuwa consistent as in umekuwa ukicelebrate ama?
No time to love, man.
Oh yeah, bro.
No time to be loved.
So hata huja experience.
Nakwambianga it's so for us, huh?
Motherfucker anasema no time, acha akunywe kidogo umepatana naye hapo nje ya book. Si mimi nakushow.
But I'm telling you, baby.
Nitaosha nikirudi.
Ati ay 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 ay.
I'm telling you, baby. You know.
Ati nitaosha nikirudi.
Sisi tuko na mbogi.
Lakini roho yako leo watu jifanya huku nje vile wana mawe cheki mimi mazangu hawezi ambia shit.
Acha na manzi yako.
Bro.
Mwingine huwezi ambia ni mokoro. Ati mam nimekuwa heartbroken, nime heartbreakiwa na Njoki. Asi nilikwambia. Niko enda osha vyombo haraka. How many times nimekwambia? Ona sasa. Look, haunisikizagi. Enda. Ati nikitoka shamba. I shout out to all moms mazee.
Lakini hapo mazee watu huku nje wako happy. Mimi nasemaga tu hivi man, nimenotice. Enyewe mimi nakwanga nimehate for love on love for no reason. On lovers pia. So wale wenye wana date man, nyinyi mko happy. Ni vile tu hujanilocate. So unapatanga tukaa sisi. Sira ni mingi pia yani nacheki. Hakuna kitu ni boka kuona watu wawili wanapendana. Lakini siku hizi nimeanza kuheal. Lakini nilijaribu kufanya meditation usikie nikalala.
I mean, mi nawaombeanga tu mazee.
Mtu wazungu tuachie ati mzee unapata wiki amejikunja hivi kwa bedsitter.
Si joke.
Mguu iko kwa sufuria mzee, ingine iko bafu.
Shit, huko useme chill.
Tuna meditate utaanguka utaangukia gas mzee.
Hata usikie unajua
Utaangukia gas na kichwa yako hapo.
Alipo upata jamaa alilala na hiyo pose, ako tu hapa, alijisahau like anaamka sariko like yo what the fuck.
nilikaa chini nilisema zi
Kwani ni shetani?
Ni kwani rada.
Unajua sasa ni mashetani.
I'm notice working style.
I live alone, kuna hiyo sasa ama ubishie kwake uifungue pata.
Kuna vile
Mimi naweza toka mbio hapo ametoka. Naweza toka mbio.
Ako tu na kijaza hata t-shirt niko like yo poa.
Sasa hapa boxer, unajua nilikuwa na meditate ati hapo ingie bafu.
Naweza kuwa tu zile za oh umeamua hivyo sawa sawa.
Mwiko hivyo ji. Isa.
Ah, zi mimi sitaki mambo mingi. Nijitoe tu roho safi juu what the hell man.
Buda nimekuwa na cheki cheki kwa hivyo mavida hivi naona jamaa fulani bana ako gym bana na ana miguu zote mbili mzee. Buda anapiga ma heavyweight mzee.
exactly. Hiyo inakushow aje bro?
Umemwona pia? Everyone is limited.
Motherfucker, you are not limited to your potential. Yes.
Hiyo.
Hizi kitu ya kizungu inakuanga.
Huyu ako limited na leg work.
Hiyo ako able different. Kuna dem mwingine bana nimekuwa napita pita huko.
Ah, yenye kuna ile ya nini?
Uliona hiyo?
Kuna ile ati ulipata ule mwenye ana mguu moja. Alafu hapa tunaambiwa unakuja na kondiko na spana ya namba 13.
Kuna mguu ya chuma.
Kwambia comment section ni dark.
Mzee huyo dem ski ana mikono. Anapiga.
Anakutoa kutu akikupea kutu.
Sasa usikie,
Fucking sad.
Mse anageuza miguu hivi bro.
wacha hizo. Tusikie.
Lakini skill inakuwa chache.
We. Sio mguu
Wengi wanaweza.
Ah.
ilikuwa imefika hapa hivi. Yeah?
Eh.
Tunageuza masaa ingine unaishika kama AK-47.
Sasa hujapata mwenye amekatika mguu hapa, sasa unamshika kama gitaa mse. Unadigi.
Sidigi, sidigi, sidigi.
Hujai experience hizi vitu. Sijaribu hata mmoja mwenye hana meno.
Yaani wale unasikianga ule
Anza na vitu ndogo ndogo, mwenye hana meno, kidole moja.
ati niko na more wangu mwenye hawezi ondokea hata hii ndio hii sasa ndio huyo huyo more.
Usisikie. Mtu anazanga mosmos.
Lakini hauwezi kosa umore kwa mbogi, roho safi. Kuna ule mwenye ondokeangi.
Ama wewe ndio huyo more pia.
Si ni wewe.
Sasa unaweza pata wewe ndio huyo more pia.
Yeah, pia hata siku hizi hata hizo za kuondokea hazikuji.
Unaondokeanga? Ama hata hazikuji za kuondokewa.
Man nakwambia.
Unajua huwezi ondokea gari ya iko. Na ukikosa kuondokea utagongwa.
Yeah. Niwezi ondokea gari haiko.
Gari lazima zikuwe mingi ndio uondokee.
Na trailer.
Na pia huwezi ondokea Probox.
Ah ah.
Hii inasimama kwanza.
Unaweza ondokea pia gari kubwa. Ama hivi kwa kiimba gari kubwa alikuwa anamaanisha nini?
Hapana.
Unaweza ondokea.
Gari kubwa. Gari kubwa si labda ni mtu.
Gari kubwa, gari kubwa lakini ngoja, wewe ulikuwa umesema unasikia unaweza taka kudinya dem nono.
Zi zi. Zi we.
Zizi ni Edu.
Mi okay, mi si ati niko na anything.
Niko na best yangu alisema unajua
Si uko anything against dem wanono, but shout out to madem. Okay, si madem wanono. Ni plus size.
jujuzi mimi niliitwa pedophile.
Everyone is beautifully and wonderfully made according to the image and likeness of God.
Lakini kuna wengine bana ni kama Mungu alikuwa anatumia matope kutengeneza ngamia akaambiwa zimetosha. Sasa tu niachie hapo.
Hiyo joke ni kali. Hiyo joke ni kali vibaya sana.
Sema aliumbwa na miguu.
Mambo yote yenye yanahusu Mungu siongelee tena kwa hii podcast.
Hadi mimi by the tuache mchezo.
Okay, ni nini nilikuwa naona ni comment section.
Haya, ati matope, ati alikuwa anaunda ngamia. Akaambiwa matope imetosha. Sema hii imebaki, sasa tuunde hawa. Maliza wa leo.
Actually hata si comment, niliona Twitter msee, nilikuwa naisoma Twitter, nilikuwa nasoma thread.
Lakini unajua mmepitia hiyo topic mbio mbio sana hiyo ya mdema kona mtoi.
Oh, mimi nilikuwa nasema, si ndio tulikuwa nasema unless the only way tunaweza make it happen ni unless the owner of the child is not present, unless amekufa ama like as long as hayuko present, si ati tutakaa kidogo jamaa arudi.
Sasa ndo akuwa iko presence ni kukufa tu.
Unajua una
Si ndio hiyo sasa, as in hayuko, si present but is not in the picture, unaona?
Lakini sasa anaweza kuwa hapo lakini sasa uwezi date dem ako na baby daddy.
Okay, ndio hiyo nimekwambia tunaweza compromise kama ni yeye peke yake na mtoi, like the baby daddy.
Baby daddy kama anatuma hivi ka 50K a month.
Ah, hapo iwe si unaona ana support,
Hii 50K lakini sitatusaidia mahali.
bro, unajua hakuna
si unaona hapo ana support. Yeah, zi zi zi.
Wewe unataka mtoto wa wenyewe akuwe wako.
juu jamaa high chances are umse as much as ako kwa the child's picture na nini, anaweza rudi kwa
As long as he's in the child's life, ah, atarudi tu.
Anaweza rudi anytime.
dem anytime. Yeah.
But sasa as long as he is not in the picture,
Na kama ameoana
Kama ameona bado anaweza gongea huyo mwenye ameoa sahi.
wanaweza kumbuka
ndio nimekwambia
Yeah.
the good times.
either he's dead ama in jail serving a very long term.
Because emotions take nini? You know?
Either akuwe ameenda ama ako jela serving a very long term.
Mi ya kwetu hayuko. Mi jela hata hivi pia haiwezi.
Juu jela ukiniambia ana serve kama miaka 30, ah, msee tutaendelea bana, tutaendelea na maisha vibaya sana.
Zi, unajua angalia, ukiangalia for example, dem ako na mkidi, unafaa angalia perspective ya una benefit aje kutoka kwa dem, unaona? Alafu kumbuka huyu mkidi atakuwa na hiyo perspective ya akijua si budake real, alafu
Oh no, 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 okay,
Labda huyo mtoi
zizi that
kunaendaje.
kwanza kitu ya kwanza mtoto akue mdogo kwanza.
si unaona? Ndio hiyo the age of the age of the child itamata
Things to consider because no
Mtoto akue mdogo.
juu. Man, there's no utaniambia I'm going to kuwa daddy wa mtoto wako miaka 14.
14 ama 17
No.
14 you'll never
mzee.
Oh, mtoi yako asha grow, anajua kila kitu.
be the dad to that kid. Rada
Unasikia?
naambianga watu msiwapatie.
Like unless like we can take on if the child is like 4 ama 3.
Mi kague 1. Hiyo buzi hadi akatoto kameona babake, asiona hata hiyo babake hata siku moja.
Daddy, daddy, ati ama kuja
Nilikuchukua nichukue mama akiwa na mimba, mimi niende na hiyo mimba nikae hapo.
ati huyu si daddy, niko like yo, yo, chillax man.
Kanaambia na mamake ni yenye mamake anakaforce akakuita daddy.
Kuna ingine pia ulikuwa unaambiwa
Si daddy.
But unajua
like ni mtoi unaweza pia discipline, like how it depend pia na how the mother will take about you disciplining the kid.
Hata nimechange venye nilikuwa nimesema mtu ako na mtoto sivoi.
alafu unajua will you take it as the same now? Unajua sasa hiyo tunaongelea most sasa tuko tunaongelea vile sisi kama unaweza take in nini
Yeah, me that's the only
dem ako na mimba. Sasa rudi kwa wewe mwenyewe.
Mimi ndo niko na mimba.
Una feel like motherfucker.
Siku hizi una nini?
Una feel like okay, I'm in the same position.
No, you're not in the same position.
Wewe una mimba wewe.
Is it the same thing now?
Si hivyo niko na mtoi.
Oh.
How does it feel again now for you to date an older woman?
Older, mimi niko sawa.
Niko sawa, they come with experience.
How old? How old?
I don't know.
How old?
You ni old too, like 5 years older than you, you know.
Boda is kuatishwa the wachwani wewe.
I mean naweza date hata kasichana kazuri ka 40 years.
We, huyu mama watu naita kasichana kazuri.
Kasichana kazuri kadogo keba ka 40 si kabaya.
Kile kamefika menopause.
Ah, hapo bado akajafika, but
Unajua hapo hakuna story na pitu. Akishaonga menopause kamdem ni hivyo.
lakini life sasa kwa fine.
Shida ni uko sure itakuwa lakini
Buda mko wazee baada
Wewe uko on tu bado. Wewe kutoka huku peane.
shida ni hiyo kitu iko dry, hiyo kitu iko
hata kupanda mzee.
Okay, I'm not speaking from experience.
Kama unajua kitu unasema.
Shit kwa dry.
Tuambie tu. Tuambie nani alikurepu huyo.
Ah, never mind, never mind.
Sasa nakurepiwa ati ukiwa maji afu urepiwa na shosho wa 50. Na unaamka wasi unaamua na madaktari urepiwa.
Story of another day.
Unajua sasa kwanza na nani? Unaona kashodheka na
Oh, kijana yako umeamuka.
Oh, ulinisaidia jana. Daktari si wacha turukie keki.
Ah, lakini yo, hebu chillax.
I feel like dating older women.
But hebu niambie hata nyinyi, mi leave alone this joke shit, but how we
Dating older women mzee.
Siwezi mimi. Okay, naweza kama ni 5 3 3 3 3 to 5 5 to 5 to 1 naweza.
okay.
Acha nikupe reason ya na feel haiwezi kwa nini?
5 years.
Unajua, listen.
5 years si mbali.
Lakini ako 30 nikiwa 25.
How a man grows, alafu how a lady grows si the same, si ndio?
Yeah, iko sawa.
Atu grow the same. Unapata mademu tend to grow.
Wait, si we need were we cuffing?
Nini? I'm talking about whichever.
Are we dating to cuff ama we were dating? Leave alone, if we are dating to marry bana iwezi.
Unaona? Because so in short unataka tu kudate yenye wako 40 lakini waache. Ashawaambia.
Yo, ni wewe umesema, mimi sijasema kitu gani. Yo,
No, si umesema you're not cuffing them, eh?
type shit man. We mbona unaniekele unanisemea yo, nah man. I didn't say shit.
So like si mademu inakuanga like mademu who grow maturely like faster than us, ndio? Ndio sana ndio maana tunasemanga
Sijaisikia president mwanamke mimi.
The biological calendar,
ni venye wanamea haraka lakini inaishia katikati hapo.
as in biological calendar ya dem inasonga haraka kuliko ya nini.
Kwani hujaijua like ile yenye inaanza haraka ini?
Hii ni Bitcoin. Panda afu inashuka altcoin. Unajua inapanda hivi sasa hii imeshuka bana. Sasa inapanda kidogo.
Lakini wewe unatutupa. Tulikuwa tuna ni sawa tu.
Altcoin. By the way kuna watu wasichana wenye mnavunjika shingo huko ati and human up msio unapata msichana hapo nje.
Which reminds me. Ni huwa na umejizungusha hivi.
Kwa hivi tu mzee. Unazunguka kama kisiagi.
Umezungusha hivi kichwa kama chameleon uko tu hapa alafu inakwambia ati bado.
Center your nose. Rotate your eyes. Unajua sasa hiyo nilikuwa nafikiria mtu ako macho chongo hiyo hawezi fanya. Human up nayo kayo ni macho chongo.
Ah, hiyo ndio ukimwambia look straight to the camera.
Oh, unakumbuka ile joke ati sijui nini nini your eyes sijui one blue that's you have blue eyes.
The other view that.
Oh really?
Unaona?
Let me see, let me see. Yeah. One blue.
One view this way, one view that. Kama uko na macho chongo by the way huwezi verify hiyo kitu. Lazima uiangalie straight. Inakwambia look me straight with your eyes. Kama na macho chongo inakwambia look this way, mazina umeiangalia. Not that way. Kuna jamaa nilipata hapo nje man.
Tulikuanga na nini kama huyo.
By the way picha ya ID ya mtu kwa macho chongo anaambia afunge macho.
Tulikuanga na invigilator kama huyo one time say. Unajua hujui kwa ile mahali ameangalia. Ati hii imenipita. Ati sorry.
Wewe ndio story yako mzee.
Ah shit.
Ah, hiyo ndio story yako.
Sasa niko mmenitoa timing man.
Ujali ni lecture unaita tu hivyo walai matoto wala.
Ndio sasa lecturer ako na machochongo. Kiba mtihani hujui ameangalia wapi, anakukujia tu. Nadhani ameangalia huko kumbe hujawahi kuko tu wewe.
Hiyo kitu inakuanga challenge mazee kwa exam bana. Umetoa marks yako nadhani amekuangalia kumbe ameangalia huko mazee umeficha marks hadi ushaanza kushtuka.
Umesweat mzee.
Hadi siku yake.
Sasa yeye unadhani ameangalia Ondieki ile side. Kumbe macho iko kwako. Sasa unajua oh, it's time.
Tunatoa si. Yes mama. Hata uaibiki unikimbia mbele yangu wewe. Nimekuangalia hivi hivi umeniangalia.
Dira ima nakumbuka kulikuwa na bodi kama huyo alikuwa depa. Sasa akikuchapa unadhani ata miss. Kumbe miss. Nakumbuka.
Lakini amesema kwa assembly na address form 4 lakini ameangalia form 1. Form 1 amesimama huku. Na form 4 ana address form 4 lakini macho iko form 4 venye nawaambia.
Lakini yule wana challenge mzee. Si ndio hiyo sasa.
Okay, kwa hizi form 4.
Ni kama kuna macho kwa nyuma ya kisogo. Msema ni kama chameleon. Ushaangalia chameleon venye inaonanga.
Nimekaa hivi nikakumbuka story ya the hare and the hyena. Ati waliambiana tuende tuue mama zetu. Sasa hyena ati akaenda kuua mamake. Kumbe yeye hakuua mamake.
Akachukua drum.
Sasa nimekuwa nafikiria jana usiku hyena aliua aje mamake. Alienda akawaambia nini?
Mother die, die yo.
Madhi nimekaa mkukumada juu.
The way I think of that story.
Akachukua shoka mazee.
The way I think of that story ni kama hyena alikuwa Mjaluo.
Ama Mkikuyu aliambiliwa pesa.
Juu, you know these gullible gullible people.
Lakini huyu jamaa aliua aje mamake? Unajua anaweza kuwa kumfinya hivi.
Unajua unasema kuwa na siku hizi nasikia watu wanauana tu hapo juu ya vitu zingine very petty.
Ako like, yo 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 yo. What sasa?
Take the stage.
Kakamega, Kilimani Village.
Waambie, what happened?
Msee. Wait, we don't justify murder in any form. Hakunanga reason ya kuua mtu. Okay, the court can kill you, lakini mbona uue mtu juu ugali ni kidogo? Ugali. You know, wait.
Umeona ubusuma. Ubusuma.
Alimuua juu ya serious.
Ati after no, let me.
Ugali.
Serious, ugali si imetengenezwa na serious.
Sasa nikupe hiyo shit.
So tunaweza sema huyo mtu ni CEO killer.
Oh, okay. Wow.
Lakini huyo dem si angemeza painkillers before. Kila wakati nawaambia hivyo. Lakini hiyo ni ukabila.
Lakini guys, nyi mna feel like msee, nyi mna feel ni right, like in your literal minds mna feel tu ni sawa.
Weka kidogo na ngoja, unajua hizo.
Like but kwani how much does life kwani ina nini?
Zi, lakini unajua kuwa juu ugali ni zi, lakini
What is life to you guys juu? Ai.
no, at the moment like
Me, I don't feel mnafaa mko mkijoke na shit kama hivi.
Sasa huyo jamaa ameishi miaka ngapi? Si hivyo hadi ni venye na imagine mtu ameishi tu 20 years.
Hey, msee, zi.
Amesurvive hadi maybe ashaipata accident akasurvive. Amepata vitu, amegonjeka karibu akufe akasurvive.
man, life imekuwa ngumu.
Tena akauawa juu ya ugali.
As in, what the fuck? Saa ingine tunakuanga
Na si ati ugali haiko. Ni ndogo.
Wait. Juzi tu hapa kulikuwa na hiyo discourse ya kuuana juu ya relationship.
so
Lakini unajua hiyo ni kitu
Kitu unaweza ishi bila mazee.
and I feel like sasa tumedegrade the value of life, man.
lakini man
Kuua mtu ni kuua tu.
msee ugali.
Mtume aliuliwa juu ya ni mayai ya nini? Mayai ya 25 bob.
Watu kwa sure ni binadamu msee.
Hii my boy hii.
Ai. Enyewe wakisemanga people kill for a lot less, ndio nimeona nini? Lie.
Ah, damn, man.
So unaona tu unaenda unafungwa
Keroma, ugali.
Tunafaa turudishe, I think nafaa tu turudi back to our normal senses because I don't think we are straight in the head.
tu una you're heading nowhere as a country.
Ndio hii hapa. Shock and grief have engulfed Kilimani village in Kakamega after heated argument over the size of ugali turned tragic, with an elder brother killing his younger sibling. Okay, sio mtu wa kijiji. Not just anybody, your fucking blood brother, like bruv.
Ngumi alimpiga ama ni kisu?
Alimpa shoka.
Alimpiga na shoka.
Sho!
Susikie,
Si moja, si mbili.
Peter Lukala, the brother of the deceased, says that the fight broke out after his brother saw ugali, leading to Ruben striking Mike on the head using an axe, killing him on the spot. Kwa hivyo hakurusha mbili.
Fuck msee.
Imagine, unaona sasa, imagine sasa unataka tuandike aje kwa will.
Tiwira ama kwa eulogy.
Oh, shit.
Will sasa anaacha nini? Will si ni venye anataka kuachwa kukika. Kama anataka kuzikwa akiwa ameangalia na side ya haga ziko kifundifundi.
Mse, sahii na feel
Unajua kuna maisha fundi.
kuna stories zingine zitakuwa zinatokea pale nini? Kuna stories zitakuwa zinatokea tu mnashtuka juu. Kama mnauana juu ya ugali.
Mimi by the way.
Man,
Ai.
Kuna maiti akiumia hii side anazika akiwa ameangalia hivi. Mkienda kumuona body viewing, si anakuanga amekaa ni kama amedoze hivi. Sasa mnaona tu side ya haga. Kari anguka kwa njia akakwaruzwa hii face.
Kuna wengine walikuwa wamebeba.
Azikwangu hivi msee.
Usikii wiki. I remember there's this clip I was watching after wanabeba hiyo casket, and then I don't know, for some reason I think the one who made the casket hakuiweka fiti huku chini.
Jamaa anatoka.
So the guy comes out alafu aanguke tibu. He comes out alafu anaanza kuroll like hey!
Unacheza na maisha.
Msee, unaweza nani?
Hata mtu anaogopi maiti.
Unacheza
Imagine kitu ya mke msee.
ndugu yangu nakwambia, amke asiamke, ye bora ametoka huko ndani ndugu yangu. Naweza teleport.
Yo, like
Lakini sikii mimi naona Kenya tunauanga watu tu.
Ai, oh.
there's another oh, this guy, this famous nini grave digger alikuwa anaitangwa manani, alikuwa anaitangwa nani?
Huyu sikumbuki jina yake.
Nimesahau jina use.
Alikuwa anaitwa John something.
That guy alipeanaga story. That story, okay, no matter how did it was, like, hiyo story yake ilikuwa funny.
Mmoja alikuwa anachimbua watu.
Alafu anaenda ako like, anafika kwa hiyo nini, analia. Ati tulikuwa na huyo jamaa huko Mandera. Tulikuwa sijui tunafanya nini na yeye.
Alikuwa mtu muungwana.
Analia, alafu mpaka anaenda wakirusha mchanga anaenda, lakini arushi sana, yeye anarusha tu kidogo. Ndio jioni akikuja kazi siku mingi.
John Kiriamete.
Haikuwa Kiriamete, si Kiriamete.
Exactly.
Kiriamete bana.
Ni John Kiriamete. Wallahi billahi.
No, Kiriamete was a bank robber.
Kiriamete alikuwa anaiba kaburi bana.
Ah, zi.
Ah, Kiriamete ni bank robber.
Kiriamete alikuwa bank robber.
Kwa kaburi alikuwa pastor.
Alikuwa pastor. Ah, no, he turned pastor after ameshikwa.
After.
Zi, alikuwa anaitwa nani? Okay, it's John something but not Kiriamete. Juu Kiriamete na yeye alikuwa bank robber. So this guy after apparently, you know, after whatever the name, itakuja tu baadaye.
Kama hata wewe hujui, unabweka tu.
Fuck that name.
I feel like mkurugenzi pia anafaa apige hiyo story tu. That guy, so after his luck runs out, inafikanga point ako like, yeah, I have to do this. Anaingia kwa hiyo jeneza na anaweka matishu.
Ni penye wanashikanga, wanakuwa wameshikwa wamezibeba kwa gari.
Si ndio?
Hapo wanashikwa na masanse.
So like anaona
Sasa unaona hapa hivi mbogi yake imepotea yote, yeye ndo ameachwa.
amebaki lost msee ako like sasa hapa design nini niingie kwa hii nini juu ametoka kuichukua ndio hata sasa kwenda kuipiga resale.
Niingie na nikae ndo maiti.
Ako like the only thing niingie hapa ndani alafu hao jamaa wasema watasafirisha mwili. Jamaa ati askari anafungua hivi, unajua tena hakuna mtu anataka kuona mwili, si ndio?
Bro.
Hapo ndo maangalia.
So the guy usikie si ameweka madidi huku hivi amestuff mapua, so apumui.
Obviously I'm a sweat kasia.
Hapo again sasa hiyo karao he was like, yeah, acha nione mwili. Jamaa kinakaa kinaangalia mwili. Sasa kwa hapo na si ufunge. Macho ilikuwa wazi.
Sasa kwa nifungi.
Basi
Macho ilikuwa wazi.
Unajua kwa situation moja hapo unajaribu kucheka.
sasa ndio mjinga basi.
How long does it take you before you blink? Like, how many times do you blink? So like that guy alikuwa hivi.
Bro, ukichase the bag mazee, unafanya yes
Hapo nataka kuna kana miwani, na kana miwani umewapimia hapo kuja kuitoa unafunga. Una
Unajua usifunga macho juu.
mwacha kesho.
One thing ukifunga macho ataona jicho kitu ichapa. Atajua hii jamaa haijakufa.
Zi huyu jamaa anataka mbio kwanza.
See, listen.
Juu hapo ndio kuna perspective hii ni maiti iko hapa.
So that's what he did. That's what he did after. So after like jamaa amekodoa macho and then he couldn't hold it any longer. So like, hii jamaa itakaa kaa hapa before. Jamaa akasema fuck it.
kwani jamaa
Sasa walisafisha.
Sasa
Atakayo ni polisi maiti ameamka ji.
ndugu yangu. Eh?
Tapitia gari kesho.
jamaa aliangushanga bunduki akitoka. Jamaa aliona bunduki. Ah, hapana atashtuka.
Unasema ati sanse. Mimi nakwambia hata kama nilikuwa naendesha sijui ni hiyo hasa ama nini. Hiyo gari naweza hapo bana, kampuni itakuja kufikia.
Oh shit. Ikuwa house, ilikuwa gari ya gazeti msee.
Bana, whatever bwana.
Ilikuwa ni gari inapeleka gazeti.
Ndakuwa Malaba boda nimepotea.
I'm guessing the following day's paper had a lot to say. Juu. Wow, that guy.
Lakini kukua maiti inakuanga ngumu sana. It's a lot of work. Sasa kazi yako ni kudoze tu watu wakuja wakuone.
Ndio nakwambia we are the one to take the blame for you being stupid. Like you don't feel it.
Yeah man. You can't feel it.
Sisi ndio tuna feel.
Sijui ni country gani wanachokeshanga maiti. Sijui maiti anazungushwa hapo, anazungushwa.
Si country gani?
Ghana.
No, not country gani. Now,
West African.
Hao jamaa wanazungusha maiti bana, maiti ai.
no, Western Kenya. Western Kenya si ndio wanapiganga maiti ikikataa sijui kufanya nini.
Hizo ni stories za huko.
Si umesikia story kama hiyo.
Wanawapiga bana.
Kwa hivyo sio jaba.
Nimesikia. Ati kama alikufa amefanya makosa ujinga, brother yake anakuja anapiga hiyo maiti.
Sijui anapigwa. Haya. You know who else have that tradition? Swazis. Wale watu wa South Africa, leave alone those people. Like wao pia ndio wanasikianga ati sijui mwili imekataa kuzikwa, ati marehemu amekataa kuzikwa.
Ati mwili labda ati gari ienda na reverse.
Bana, listen to those stories that come. Alafu unaniambia ati wanauana juu ya ugali. Me, I'm telling you, these guys are not human.
Lakini kuwa mtu juu gari ndio ni psycho.
Naweza pona sisi si ndio human hapa hivi. Sisi ndio villains in this earth.
You know me, by the way, hata nasemanga I better be the villain because then I'll know where people's opinion really stand.
Exactly. Yeah, because unajua hapo na hiyo inakuanga wrong.
At least najua kama unanichukia, unanichukia ukweli.
Unajua msee kwambia anakuchukia, anakuchukia ukweli. Msee kwambia anakupenda. Not really. Or probably anapenda kenye una offer ama kuna kitu about like there's just something about you specifically that msee anaweza kuwa anapenda.
Yeah.
But msee akiwa anakuchukia, unajua tu ananichukia na there's nothing. In fact, na feel naweza trust my enemy more than I can trust my friend.
Like hate unajuanga hate inakuanga hate ni real.
Because one thing I know for sure ni ati it's me or you.
Backstabbing each other, man. Juu kuna
Like at least unajua with an enemy ni mimi na wewe. Like hakuna ati mahali utanikujia, sijui ni tunamalizana now and here and now.
Yeah. Na plus unajua pia naturally ukiwa ukiwa in danger una raise your guard.
You know, today leo ndio nilikuwa naona kuna difference a snitch and a rat.
Difference gani?
You know, a snitch ni mtu anakujali. Snitch si ati ataenda kuseti for any ulterior motives or anything. Snitch atakusnitch juu pia wewe ni mure. Like this guy akikusnitch, obvious unajua hamta nini, hamta hate for long, ndio. Lakini ratting ni betrayal. Like a rat is doing that for one purpose.
Sasa kuna rat tununue paka.
Yeah.
And tunaweza hata hatuwezi hold a serious conversation to a whole minute.
Oh.
Mimi naona siku moja tutaamka tupate tuko form 1 kwa dom. Kumbe hii ni ndoto. Tupate tunaota msee.
Msee uko na IQ.
Unakuanga na ndoto zinakaa hivyo?
Jana kwanza nimeota nikikimbishwa na simba, afu nikakimbia nikapotea na nduthi. Ati kwenda kidogo kidogo najipata kwa gari, ati niko kwa ocean. Afu hiyo simba ikanishika.
Lakini sasa sikia mwingine.
Lakini kama kuna rat tununue tu panya.
Tununue tu rat rat, tuache tu. Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Juu, man, if I'm telling you kuna mtu anaitwa director. Oi.
Wewe umeweka sana, umeweka sana, msema shinda kuzima.
Afadhali hata sisi tunasemanga ati tuko funny. What?
So mimi kitu nilikuwa nadai kusema, by the way, nimekuwa na kitu imekuwa inanisumbua hii wiki guys.
Yeah. Umekuwa unakapitia, man.
Hadi si mimi.
Talk to us.
Mmoja wangu ananiambia venye alichitiwa. Mmoja wangu alikuwa na date na amemove na msupa wake na diki. Sasa yeye aligongewa wakiwa kwa nyumba na venye mnakaanga na mdemu wako kwa nyumba. Mdemu wake alitoka tu akaenda 30 minutes na akarudi, jamaa akagongewa hivyo, hizo dakika zilikuwa hapo. As in this, literally this guy alitext yeye na huyo boy. Huyo boy anaishi ama dem ako third floor, boy ako fourth floor. So amekuwa wakitexting, lakini sasa siku ya hiyo shughuli yote huyo boy aligongewa akiwa na huyo dem. The boy ako like, si unipate?
As in demo, as in mko na dem mechill kijana alafu anakuambia babe narudi.
Mechill tu hivi. Nimeenda kuanika nguo huko rooftop.
Oh.
God damn, man.
Hiyo period ya kuanika nguo my G.
Like hiyo shit ni psycho. Ni crazy msee.
Hiyo period ya kuanika nguo hizo 30 minutes.
Yo. Yo msee.
Alafu anakuja amejimwagilia tu maji sasa ndo amemaliza anatupega kiemu matupega tu hivi. Alafu anaenda bafu na mnadozi.
Alijua aje?
Sasa si aliambiwa. Dem alionekana akiingia.
God damn it.
The boy ako like akachukua simu.
God damn it, man. Shit msee, that's crazy, man. Fuck.
Msee nilihurumia huyo boy hadi nikapata stress, ikabidi tuwe tu tukunywe.
Dude, what the Yani ati nimeenda kuani like yo.
Bro, nimeenda kuanika nguo hapa rooftop. Mimi hata sitawahi ishi mahali kuna rooftop.
Lakini hiyo ilikuwa quickie majamaa.
Shit msee, like
Quick.
Ajabu nini?
Sasa quick ya kucheat.
Si kitu mbaya sana. Maji alikuwa na option ya kugonga a whole match. Watu wakasema, today is just a quickie, you know.
Bro. Alafu unaniambia zi bro.
Unajua hiyo siku yenye nimeambiwa, hiyo ni siku yenye alionekana.
Huwezi niambia ati
Oh, ilikuwa lakini inaonekana amekuwa.
Hakuna venye huyo dem anaweza kuwa ameperfectia uongo hivyo, ashajaribu kwingine.
So in short ni msee ame invest kwa career.
Man, trusting these bitches is crazy, man. Fuck.
Na just yeah, for real, for real. Sis, hapo na si uongo.
Yo, hiyo nayo ilinipata mazee, mimi nilifikiria boy.
Hey, even the arrest hadi shit, man, shit.
Uamini mazee. Mazee hiyo quick fast mazee.
Bro, like
Na si sifanya.
Ndio mimi naona alibeba huyo boy upuzi. Mbona ni cheat na quick? Kama una cheat enda cheat.
Enda tu cheat full time. Alafu mbona udate kama bana cheki.
Una waste dhambi, una waste dhambi.
Hii kitu mimi naona ni very simple. Kama una feel huwezi date mtu mmoja, kaa tu malaya kama huyu jamaa hapa nje.
Nani? Nani?
Ule
Oh.
Nani?
I'm a married man.
director. Ni director tu.
Unadhani ilijibaia jezi?
Kuna watu tumeoana.
Na unajua sasa ukitaja jezi si wote tuko na jezi, sasa inaonekana kama si wote tulibaiwa.
Sasa kwani labda tuambie hizo socks ama hiyo short.
Unajua sasa mimi sasa msee.
Jezi naweza kujibaia.
Ulibaiwa.
Nini?
So like I was saying, malaya ni director.
At least girlfriend yako ako on.
Wewe baiwa tu jezi siku atakasirika ataenda na zote. Utakuwa unavaa t-shirts. Atakasirika akwambie toa jezi yangu, toa short, toa kiatu yangu.
Ngoja. What is the like the most expensive thing dem amekugift?
Mimi?
Kuzi jamaa amemention jezi now, alafu now like I'm getting to wonder. Unajua kuna watu huko nje pia hawajai giftiwa.
Wala.
Si ati nini ama one two, unaona? But Karun, yako umegiftiwa nini kabisa yani msichana yote tu.
Ile kubwa.
So apart from me jezi, there's nothing else. Okay. Acha tuachie hapo kwa jezi.
Msichana yenye nishaiba na msichana.
Boxer.
Kupewa kitu yenye nipea maana, si ndio?
Eh.
Mtoto.
Ah, hatukuwa tufike hiyo deep hivyo. Tunasema tu material things. Sasa nini?
Sasa unaenda deep hivyo alafu sasa ndio
Bana, unatufanya tunakaa nini?
I'm a father
Unatufanya tunakaa mbaya msee.
of one.
unajaribu kutembea.
Wewe kitu yenye nipea maana, mimi nawe nimepewa vitu mingi maji mazee. Mimi nikiwaambia itabidi mtadhani na brag mazee.
Muuliza moja jiuliza zote jamani.
Eh, msee.
Buda. Vitu moja.
The most expensive msee.
Na mama mgani current ex?
Whichever.
Oh, mi labda kiatu ya futa uski. Kiatu genje.
Ulibuy wanati. Yenyewe mimi in short tu hapo hivi wametoa sini maplayer.
Alinibea viatu za futa afu akaniweka bench.
Unajua hapa kenye nimenotice wametoa sini maplayer. Jua alinunua jezi, ukanunua viatu, jezi.
Wewe ni jezi pia?
Ile nimepata.
Uski, ulibuy jezi ya Chelsea. Ndio maana tangu buy hii jezi ya twin. Rudisha hii jezi kwa duka. Huyo mwenye alikubuyia, she's not the one.
It's our dark time
She's not the one.
as a Chelsea family.
Hapana, wewe tangu buy hii jezi ya twin.
Lakini pia mademo wanajua ball huku nje. Kuna nimeona TikTok ame name all time squad ya AC Milan msee.
Kodi niliona hiyo dem.
05 AC Milan. Like that's not huyo sio dem.
Unajua 05 AC Milan najua mtu mmoja peke yake.
Unajua nani?
Andre Pirlo. Alikuwa anaitwa Pirlo ama Palo.
Mse, mimi najua lineup yote and I was like, where si dem?
Msichana anajua Madueke.
Like yo,
Bro, Demo anasema aje Khvicha Kvaratskhelia.
No.
Nini ati Tosin Adarabioyo?
Anajua Kvaratskhelia na anajua anajua pronunciation.
Kvaratskhelia. Kulusevski msee.
Na kuna stats zake zote anajua mabao zimefungwa.
Bro.
Dem
No.
Alafu niambie Demo alikuwa anashoot.
anakupiga nini?
Wachana na huyo sasa.
Anakupiga fantasy.
Wachana hata na Kulusevski.
Ah, fucking kuna demo alishinda fantasy last weekend, fucking.
Wachana na Kulusevski
Hata ndio maana nilitoka hata.
Sasa fucking aje? Si huyo alikushinda ni losing, si fucking.
Ah, fine man, shit bana. Hakuna vile msichana alishinda.
Ati fucking.
na
Fucking.
Fucking aje?
Carvajal.
Ni losing.
Eh?
Na Carvajal.
Defeating, defeated.
Jamaa anajua Dani Carvajal.
Defeating.
By the way, hata mkiongelea hapo kwa FPL, hey, ni beshte yangu anaitwa Jane.
Nyinyi mtafuta wasichana. Sasa ati
Jen.
Shout out Jane. Udem hakuna weekend anakosanga kugonga 100. Okay, huyo sio dem, huyo pia yeye ni mmoja.
Kwani wewe ni Mia Khalifa?
Ni mmoja we.
itabidi
He. Okay.
haizi wewe.
Zikali kajamaa kanini?
Siki itabidi tumemia juu hiyo joke. Hiyo joke haiwezi.
Okay.
Hiyo joke iko aje? Si atume tu 100.
Sasa tumie hiyo 100.
Niliacha.
Nitumie 100, tumia tu. Usikii mazee nilikasirika sana. Mazee hakuna venye gava pia nyinyi mko na jokes. Mnapewa second year bana help wakati wa Valentine. Bana sisi hadi tumenyang'anywa wasichana.
Cheki.
Ndio na fourth year ananyang'anywa msichana na second year juu ya help.
Bana Bana cheki.
Mwingine ananyang'anywa na first year for first year man.
Nikwambie kitu moja, eh?
Oh.
Bana kwa ulinyang'anya msichana, wewe jua tu huyo msichana kwangi wako.
Atarudi. Kari enda juu ya help atarudi.
Unaona? Huyo msichana kwangi wako. Wewe tu chill.
Sasa hiyo ndio ni wana wameanza kununua sukuma.
Eh, na kwa watu wameanza nini?
Usikii sasa hizi sukuma days zilikuwa zinauzwa na gani? Watu walikuwa wanakula tu mayai na nyama.
Nyama bro.
Butchery zilikuwa zimejaa hadi zingine zikafungwa.
Eh, msee naenda kwa mtu bana, breakfast was so yes, sausages.
Nimepatana na wawili couples wako na slippers na sukuma ya 10 nikajua basi.
Bas, kimeumana.
It's your time. Kwanza wao wanaendea sukuma asubuhi. Buda mnaendea sukuma asubuhi kwani how bad is the situation?
Nĩ kĩũndũ diabolical.
Eh, wanadai kusukuma hiyo day.
Kĩũndũ traumatizing.
Buda unajua kukula sukuma.
Nani anauzanga sukuma asubuhi?
Kuna madhe wako on. Sukuma ya 10 unajua but then nishajipatia situation.
Yeah. Wewe si ni ulikuwa unatumia unachemsha sukuma alafu hiyo maji sijui unatumia kufanyia nini?
Sisikie. Chill, chill. Kupika rice. Unapika rice iko na vitamins na ni carbohydrates. Kitu tumebakisha tu ni proteins.
Ndugu yangu,
Kijana ametoboa siri zake mingi.
nakwambia watu wakiamua kufungua Roy Town,
Anachemsha sukuma alafu hiyo maji
watu wanakapitia.
Unaona ukichemsha sukuma itatoa maji.
Ulichemsha sukuma itatoa maji.
Unaona hiyo maji? Hiyo maji nikapika nayo rice.
unapikia ugali.
So hii rice inaiva ikiwa carbohydrates already iko na vitamin.
So rice ilikuwa green ama?
Ngozi ulikula rice na sukuma like mse rice na sukuma inaendana kwanza.
Lakini mimi ni maskini naishi maisha healthy. Rice na sukuma. Hujai kula rice na sukuma?
Yo, I thank God for good upbringing.
Oh, sasa kula rice na sukuma ni bad upbringing.
Hiyo recipe ulitoa wapi? Sio ulitoa kwenu, si ndio?
Ndio, si nilifunzwa na mamangu. Juu ndio tulikuwa tunakula tangu nikiwa mtoto. Ng'ombe hii. Mimi ni mtu nilipangwa ashe nikiwa form class 8 ati ndo nipite mtihani.
Eh, lakini bwana kuna chakula ukianza kula.
Unajua ni nini?
Kuna chakula ukianza kula ni nini bwana?
We.
There is no going back, msee.
Kuna vitu zingine
Zi, kuna vitu bana, kuna chakula zingine hata ukiona umeanza kula bana, you need to work hard bana, ama utaenda Sayuni.
taenda Sayuni wapi? Muone mimi niko healthy mzee.
Ukijiangalia uko healthy.
Mimi niko on mzee. Nijawe nataka kuna mimi ni the less privileged. My friend, mimi naweza kununulia wewe. Achana na mimi bana. Hiyo siki kitu si shida ilikuwa inafanya nikute.
Ni recipe tu.
Ni fun.
Lakini mi bora kama leo na msichana anakula githeri rasta. Hakuna kitu kingine, hakuna kitu kingine sijaona.
Githeri sasa ni githeri na Indomie.
As in msichana tu mrembo tu anakula githeri rasta. Yaani
Githeri sasa hiyo ngombe.
Okay. Na sio wewe ulimpikia.
bro, mimi natoa wapi hiyo recipe bro? Bro, nimejaribu kula vitu weird, eh?
What comes first?
Lakini hiyo zi.
Nini inakuja mwanzo? Ai. Hii hata avocado haiwezi kula.
Bora.
Avocado pia itakataa kula hiyo.
Itabidi avocado na siku hizi inakula kitu ikuli ni uji tu.
Ati avocado pia unaweza kula manzi yako na.
Wala si eti nini.
Nakuzisha hapo kwa chumvi. Unaweza kula na yeye pia maembe haijaiva.
Wow. Watu wanunue mananasi. Nauza mananasi.
Ai, ni watu waoge bana.
Coconut.
Ay.
Nasikia pia coconuts inasaidia.
Nanasi hizo fruits waacha bana, oga bana. Eh?
Coconut inasaidia.
Wakunywa hadi hiyo basi.
Ushaipikiwa rice ya coconut?
Wait, how did the water get in the coconut?
Nilikuwa nafikiria kitu tukiwa na shosho yangu juzi na tuliona tuwezi pata hiyo jibu. Mimi na shosho yangu tunafikirianga sana, tunakuwa na my ideas.
Shosho yako ndiye amekulea?
Zi.
That would have explained a lot.
Amenilea.
That still explains a lot.
Tulikuwa tunafikiria naye, tukafikiria kuhusu coconut mazee, akaniambia hata siku za kitambo wakati walikuwa na wadoa mazee hawakuipata hiyo jibu. Imesumbua siku mingi hiyo jibu.
Mwingine alikuwa ananishtua ni nani? Ni Lil Maina, ile relationship alikuwa na yeye na guka yake.
Guka yake mwana.
Shout out to guka, rest in peace. Lakini mimi guka yangu nikiweza mfanyia stunt moja tu kama hiyo, ni mimi Sayuni immediately. Reminds me kuna dem alikujanga mtaani alikujanga, we, Karori, guka yako aliwahi kuwa kwa jeshi, alipigwa hivi tu hivi luku once. Ya kukaa hapo.
Kwani kukaa yako ni
Kwani ni Lukman?
We, huyu jamaa huwezi muangalia mara mbili.
mwanajeshi? Anakuanga chacha ya jeshi la wokovu.
We.
Kwani guka yake ni Lukman?
Unaweza utapata kukaka anajua kupiga ruku. Unaweza anajua kupiga. Kukaa yako ni mwanajeshi?
We. He served.
Kwani wewe ulitoka wapi wewe?
He served, he served.
Wewe kwani ulitoka wapi?
Anaweza zungusha hivi once.
Na nauliza wewe kama kukaa yako ni mwanajeshi, wewe ulitoka wapi? Kwa sure wewe ni hiyo familia.
Na mimi ndio nimejiuliza swali mara mingi. Mimi naona kama nililetwa. Kama nilikuja na maji.
Unafaa uinvestigate. Imeletwa na maji.
Sasa ukijua lileta utafanya?
Nililetwa na maji. Sasa nitadu.
For example now, for example.
Assuming sasa niambiwe mimi si wetu. Sasa nitadu.
Exactly, yeah, like okay, we si wenu ati.
Sasa siwezi fanya shit.
Ina depend kama na kwenye niko, ina depend kwanza kitu ya kwanza kwenye niko.
We si wao, si eti we si wenu.
Na kama kuna mahali najua huko sasa ndio kwetu sasa na venye huko kuko pia.
Hadi mimi niko like
Kuna wale wananiambia ni wewe unaniambia ati nitoke Karen bana, ni wewe mzee wewe.
hata mimi naweza nini? Ati ni umezaliwa Karen ama Kilimani alafu naambia ati wewe si wa huko. Mimi ni wa huku mimi.
Sawa.
Ati wewe ni wa Ukambani.
Mimi ni wa huku.
Ati unasikia babako huko Ukambani huko wanalima ni sijui jaba mzee.
Hapo sasa nenda nashika ile funguo ya Renzi nawaambia zetu zetu hizi.
Anauza makaa.
Mimi ni wa huku mimi. Siwezi enda.
Ina depend wapi natoka wewe.
Alafu niambie ati
Ati ni jam jam want to go to my farm. Wewe.
ati kwetu ni huko Kathonzweni. Alafu niambie ati sasa the real home ati ni Karen. Ya, yenyewe. Na nilikuwa tunajua.
Nilikuwa na nimejua I was not meant for this.
I knew it. I knew it.
Nilikuwa tunajua mimi si wa huku. Anyway, it's been nice mazee, hapa amenifikisha.
Nilijua. Sasa nikaona huko.
Adios muchachos.
Peace.
Umeleta to this situation, eh? Hiyo story ya family as in umekuwa una date mdem kama tuseme for 3 years. And then after umemleta home ndo wazazi wanawaambia, ah, huyu ni sister ya cousin ya mamako bana. Huyu ni family.
Sio shida yao.
Na msha date kama 3 years, alafu upate ni cousin yako. Na sasa amekuja kumintroduce ndo muoane.
One of these fine days I'll give you a story.
Yule
Good story.
Hivi
alikula kazi yake.
Z.
Kwani
Kai, shit man.
ina depend ni cousin wa side gani? Side ya baba. Side ya baba iko on. Side ya mama.
Lakini kuna wale unaambiangwa sijui baba ya banani, auntie ya nani, cousin ya nani, tulikuanga na yeye sijui huko Russia.
Tulikuwa sister ya shosho yako, wakati shosho yako alikuwa twins, wakazaliwa mmoja akakufa, wawili wakabaki.
By the way, unajua kukangu aliona World War.
Mbona kwani kuna nadhani guka zetu?
Alikuwa ni wa before 45.
Kuna nadhani guka zetu walikuwa wamefunga macho?
Sikini wa before 45, ID yake inanga date. Ilikuwa tu na mwaka.
Sasa msee nikuulize, unaona nini? Unaona guka yetu alikuwa?
Walikuwa ati wamefunga macho.
Ah, mimi sijasema, mimi nimesema tu by the
Kwa nadhani guka wetu ni wa 1960.
Another thing nimeona trend TikTok akiulizwa ati which year does one have to be born to be considered old? Mtu anasema tu ati 202. Like yo.
202. 202 ni mzee.
Ati tu sasa niko like 202 ni mzee.
Lakini tumeanza kuzeeka, tunaweza jifanya lakini pia sisi tumeanza kuzeeka.
Mazee, we are uncles, we are no longer bros.
Si joke lakini.
We are. Sasa utaniambiaje mtu amezaliwa 19 anajiita bro? Bro, nigga, yo, wewe uko life sasa.
Sasa tulikuwa nafikiria
Ati bros, ati me and the bros. Ah, you and the uncles bwana.
usikii ukichina na millennials afu utumie ile shit ya wewe mzee, usikii wana jam.
Walai wanajam ya serious. Inabidi ume
Walai.
Na wewe unafanya sisi tunahanga ati wewe mzee iko tu on.
We mzee, we mzee.
Sasa ule ukimwambia hiyo, ukiamwambia hiyo itabidi uapologize.
Juzi nimehang na millennials bana.
Walai.
Ukimwambia wewe mzee wana jam mazee.
Na best yangu amespend karibu 30 minutes akijaribu kumuelezea wewe mzee imaanishi wewe mzee ati in literal words.
Hawataki. Mazee. Azini ngumu before bwana unanitusi mimi ni mzee aje?
Oh, ama ndio maana aunti yangu aniongelesha.
Ulimuita wewe mzee?
Another thing.
Yeah.
Oh.
Wa usikii sasa. Wa.
Na alikuwa
Ushachoma, ushachoma.
Hapo hakuna kitu kubwa unaweza fanya.
ameniambia hata ni wa.
Atakupea?
Alikuwa ni connect. Ah, hakuwa anipea.
Oh.
Wa, lakini hizo jo.
Lakini pia sisi
Sasa you have suffered the relationship. Anyway, continue.
Sikia hii ng'ombe ati nikipona anti yake haiwezi kataa.
as in
You know, unajisikiza tu like unajua wewe tofauti na hao watu wanauana juu ya ugali ni location tu msee.
sijasema ati yangu like bro.
Juu unafikiria aje?
Yeah, anti ni serious.
Ai.
Ah, siwezi.
Wiki. Dada ya madhe.
I'm a very disciplined bro.
Like, no, wiki hiyo.
Dada ya madhe usiweke madhe yaka fadhe.
Okay.
Jamii siko familia na huyo jamaa. Sasa mimi naweza tumia tu hiyo side yake.
Sasa unaweza pata huyu jamaa ako very close na mzae wake.
Nani?
Huyu jamaa ni wale wanaambianga, you my son.
Tuko very close na nani?
Hata mimi nashangaa sema nini.
Hapa baya tu tunakuanga na wazazi wote ji.
Hapana. Mtu achane na hiyo
Kwa hii group you are the most privileged. Na una akili. Hadi huyu jamaa kake ni mwanajeshi. Unadhani sisi ni matako yako? Hebu kaka anakuwa mwanajeshi, wewe kwani ulitoka wapi wewe?
Ni kama vile kila mtu primary buda yake alikuwa nini?
Nimesema aliuliza.
Polisi.
Mwanajeshi na ama polisi ama
Alikaa hivi akamuuliza, we
Ingekuwa hivyo ningejua venye polisi ni watu useless. Singewahi sema singewahi wataja.
hata si hivyo kiganjo vitu wanafunzwa. Kai, unasikia ninasema tu hapa ni kama sina.
but lakini we unajua imagine
Wewe umetaja jina.
Yeah?
bado kuna mtu anaamkanga hadi as in unashindwa kuingia, as in umeshindwa, okay, unakuwa sawa D minor.
Lakini unajua hizo siku, hizo siku.
As in unaanguka mtihani hadi ukipelekwa huko hivyo pia huko unaanguka.
Nduruchi. Unajua hizo siku, yeah?
Kwa ngumu wote. Eh?
Walikuwa wanakujiwa Afrika. Sasa wale able bodied people, kujeni, we have a job.
Hao ndio walienda majuu.
We have a job for you. Mnaenda mnapigana huko na Japan na Russia. Mkikufa shauri yenu. Mkisucceed kurudi, ambaki huko. No, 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 you are black, we are white.
Mimi hata nimejua mbona sisi, unaona sisi watu wenye tunakwanga Kenya, si hata hatukuwa na chance ya kwenda majuu.
Unakuwa deported.
Lakini sasa guka wetu hawakuwa wamechukulia
Mimi kukaangwa
Sasa badala ya kaenda ka invest Bitcoin ni wasichana tu anakuwa anafukuza huko.
kuunga serious. Si hivyo, unajua walikuwa wanakujua kama slaves. Unajua obviously slaves walikuwa wanapika wenye wameunga.
Sasa wale waja.
Sasa hiyo ni kusema guka wetu bro walikuwa nje.
Hapana, ama walikuwa tu wajinga juu time walienda huko, badala wakwame huko, wao wanakubali tu kuingia kwa meli warudi huko juu.
Kwani guka wako alirudishwa?
kukaangwa alikuwa.
Unajua kuna guka watu wa guka wangu nasikia alibaki.
Juu mimi juu si unaenda unakwama tu huko.
Mimi jana kwa na relatives majuu, nasikia guka wangu alibaki huko.
Msee, kuna mwenye najua alikwama huko pia. Akasema
Alikatalia huko. I mean niko sure Obama ni wetu.
this is not for me. And that is why nawaambia
Ah, Obama si ni wetu.
Obama ni wetu.
Eh.
Sasa ndivyo nimesema.
mimi si wetu.
Nimesema niko sure Obama ni wetu. Si ni wetu. Si ni wa Kenya.
Opira chua.
Acha nikushow mimi niko na relatives majuu. Nakuanga na ka feeling kuna venye napanga hivi saa usiku wa manane naongea tu kizungu tu. Natoka tu afu na doze tena. Naweza amka tu hivi kaa saa 9 niongee tu kizungu.
You know, hiyo ni
Yeah, you know from
Unajua hizo ni
a problem of the brain. Hiyo kuongea usiku ni shida ya matatizo ya akili.
unajua pia hizi ni vitu mnafaa tu watu wajue kwa relationship. Usipeleke msichana wenyewe na una ukilala unapigananga mangumi, alafu msichana unampa tu
Na ingine ni ile
Mzee kuna ingine sasa iko ni kuongea.
ngumi.
sijui ingine ile in sleep paralysis hapa ni nini?
Unajua kuongea ni serious pia.
Ila kutembea.
Mtu anakaa kama amepigwa, kama amepigwa shot. Kuna night walking na kuna sasa hiyo paralysis hiyo.
Hiyo ya kutembea inakuanga.
Ati msee ako tu hivi Steve, ati anaona kitu inakuja. Hapa sikitoa amepiga nduru. Msee mimi naweza kuwa mkia habari mimi.
Wacha wao kuongea pia ni noma. As in mtu ako na conversation tu na amedoze. Anaongea na ajijibu.
Yeah man.
Alafu si ukue usingizi kwa imeshika unasikia tu.
Lakini sasa siwezi kucheat.
Wewe mjinga unajibu. Nilikuwa nakwambia hivyo.
Kumbe anapiga story na yeye amedoze. Literally amedoze.
Alafu wewe unajibu uko like yo, wow.
Kwani udoze?
Sasa kuna wao kutembea sasa.
Kwani una usingizi? Hao sasa ndo walikuwa goated high school.
Umetoka kuoga saa 9 unaenda fangia siku nyingine unapata wajamaa anatembea. Chill, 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 chill msee.
Alafu jamaa amezima kabisa.
Alafu unaambiwa hufai kumwamsha, anaweza shtuka akufe. Sasa tulikuwa tunawaacha hadi kuna mwingine tulikuwa tunamfuata akiamka, tunaamshana tumuone.
Hata mimi bro yangu alikuwa na hiyo shida akiwa mtoi. Lakini sasa huyu jamaa mimi naona alikuwa anatupima.
Ikosi hadi unakuanga nayo.
Ndio alikuwa anaamka anaenda tu kitchen.
Haenda kitchen.
Kuna siku moja nilisikia tu mabati.
Ah, huyu jamaa alikuwa njaa.
Nilisikia tu mabati. Ria hiyo siku alipona.
Huyu jamaa alikuwa njaa.
Lakini hiyo kitu ikapata comrade inaweza kuwa noma.
Nilisikia tu mabati imeliwa.
Comrade inaweza kuwa noma. Comrade hakuna venye unaweza amka uende kitchen bana.
Ah,
Mzee, unaita
Unaenda kukula nini? Lazima upike.
mtu sleepover alafu in the middle of the unasikia tu di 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 di.
Mayai, anaona tu mayai.
Uko like yo. Jamaa shaanza kusonga ugali uko like cheki na hiyo huwezi niambia. Hadi na mzee hapa ni kwangu umekuja sleep.
Anapika mayai moja. Yeah.
Unajua jamaa aliunga iko wapi?
Ati na talk. Amka msee umbo. Naweza ngoja apike, unaona akipika ni mwamshe tukule
Anagonga
sijui kama umejua
na yeye.
jamaa anagonga mayai ya sita na bado ananini.
kuna msichana Mluya tu ana.
Kuna mtu anatesa huyu jamaa.
Kuna msichana Mluya tu.
Anaongea tu kuhusu ugali.
Umeona?
Yeah.
Like yo, mimi jaribu tu kwa
Mimi
Naelewa. It's okay, we understand you, brother.
come on man.
unajua mnaongea kitu kama jokes ati msichana anakuja kwako afu anakonga mayai tano. Unajua kitu ishaini happenia.
Mayai sita msee.
Ati kwani unakulanga ngapi wewe for breakfast?
Ati we, mayai sita meat ni kama
For breakfast? Kama unakula mayai for breakfast, umechizi wewe.
Sina kitu
Yaani sababu in the next 3 months, acha mchezo.
msee. Na ingine msee. Sasa kuna ile ya bucha man unaendea ati nyama ya robe na kuwekea mifupa tatu. Wacha ujinga msee, hizi mifupa ni mingi.
Bro, mimi niende nyama chwani.
Akwambia juu ng'ombe inasimamanga na nyama.
Ati usiniwekee mafuta, nijipake.
Ndio niletee ng'ombe yenyewe na mfupa kesho nitanunua.
We bwana, mimi niko njaa bwana we. Sasa mimi we.
Lakini msee, hakuna bro, hawezi niambia ati nyama ya so unaweka mifupa tatu msee.
Niko njaa.
Hapo unaona kwa ya lego alia.
Buda. Juzi nakwambia nime dragon ya kachwani mani. Kachwani mazee ilibidi nibebe kama kitunguu.
Acha ujinga.
Wallahi kakitu nakashika hivi bana.
Sio unaweka nyanya mingi.
Anyway, mazee.
Naweza kuona.
Hebu kwanza maliza kunispe ni kama.
Buda.
Anyway guys.
Usinimalizie food. So guys, venye nilikuwa nasema kamera gani?
Mnapenda food sana. Si msile mgonjwa kule.
So kuna hii kitu imekuwa inanisumbua, si uende kwanza.
Hapana. Hapana. Anyway guys.
Hii kitu haikuhusu.
Hatuwezi sema imekuwa true. You guys.
Imekuwa force. Simesema haiwezi kuwa true.
Imekuwa force. Imekuwa force. So, guys,
Na false.
thank you for your support.
Yeah.
We appreciate you guys.
But
Na kama mpaka saa hii uko hapo una watch, or subscribe, no, you are failing.
as a man or a woman, hit that.
So yeah, piga your subscription, turn on notifications.
Subscribe tu.
Hey guys, channel 2 are welcome.
Subscribe, man. Maze mkitusupport online.
Thank you.
Mkitusupport.
Is it up? Peace.
Tunapata huko juu.
Please listen carefully.